Leo wamepeleka kampeni zao katika kaunti ya Kakamega ambapo ameendelea kupigia debe muungano huo. Wakiongozwa na kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula, viongozi hao wamemrai kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kushirikiana nao katika safari ya kutafuta uongozi wa taifa hili. Violet Baraza na taarifa hiyo.
Kikosi cha Kenya Kwanza chini ya kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula kilizuru maeneo bunge ya Navakholo na Ikolomani katika kaunti ya Kakamega, ambapo viongozi hao waliendelea kurindima ngoma ya muungano huo unaoongozwa na naibu rais William Ruto na Musalia Mudavadi wa ANC.
We are asking Mr. Kuzimia, this time round, you must accept defeat in the hands of Kenya Kwanza.
Vile tumewafungia kwa chumba kimoja, wako na Ruto huko, things are good. The president is in that room. Mwenye atamfuata ako kwa hiyo room.
Viongozi hao wameendelea kuuza sera za mfumo wa bottom up huku wakimrai kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuungana nao katika safari ya kutafuta uongozi wa taifa hili.
Ningependa kuambia Kalonzo, sahau yaliyopita, wachana na huyo mzee, kuja tukae na wewe kwa Kenya Kwanza, tusonge mbele.
Kikosi hicho, seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala, mwenzake wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki na wabunge Ben Washiali wa Mumias Mashariki, John Waluke wa Sirisia na aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale wamemsuta kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile walidai ni kuendelea kudhalilisha jamii ya Abaluhya.
Raila alikuwa ameita watu wa Luhya ati ni kama kuku, wakitaka kuitwa wanapewa mahindi, wanapewa mahindi. Abandu bereke bana bulai, hiyo ni mbaya ama namna gani? Kwa hivyo sisi tunataka kuonyesha Raila wakati huu kwamba sisi si kama kuku, sisi kuku ni chakula yetu.
Musalia Mudavadi akasoma statement ya Kenya Kwanza. Alipomaliza Raila alisema amebweka kama mbwa. Sasa kama anaita viongozi wenu mbwa, huyo ni mtu wa kufanya kazi na yeye?
Wewe Raila Odinga, nataka tukuambie leo, tukilia katika shamba yetu ya Waluhya hapa kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 handshake haitakuwa, tukikuangusha kura uende nyumbani.
Aidha, wameelezea imani katika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC huku wakiahidi kuboresha uchumi wa nchi iwapo watapata fursa ya kuongoza taifa hili.
We know and we believe that they will be able to deliver a free, fair, credible and verifiable election. What we are seeing from our opponents is the illusion that some mysterious organ called deep state is going to steal elections for them.
Katika siasa za urithi wa kaunti ya Kakamega, Khalwale na Malala wameahidi kuwafikiana kuhusu nani watapigia upato kwa nafasi hiyo.
Twende tukae kwa room chini, tufungiane ndani, mmoja akuwe governor, mwingine akuwe senator.
Violet Auma, TV47,